Hatimaye Hamisa Mobeto ameonyesha mjengo wake kwa ndani. Hakika ilikuwa ni shauku ya watu wengi sana kutaka kujua, je, Hamisa Mobeto apart from nje huku tunavyomtazama ni mtu wa kupendeza, ni mtu wa fashion, ni mtu wa hivi na hivi, Range Rover kama ile. Je, maisha yake nyumbani yakoje? Na kama unavyojua kwamba wapo baadhi ya mastaa ambao wamekuwa si wasiri sana kuficha ndani kwao. Kuna mastaa ambao tayari hata ukiona hii nyumba bila kuambiwa ni ya nani, unajua kabisa kwamba hapa ni kwa Zuchu. Unaelewa kabisa kwamba hapa ni kwa Mbosso, hapa ni kwa Diamond Platnumz, hapa ni kwa Kajala, hapa ni kwa Irene Uwoya, hapa ni kwa Zamaradi, hapa ni kwa Wema Sepetu, hapa ni kwa Lulu. Unafahamu hao wote niliowataja tayari mijengo yao, hata mimi ukinionyesha picha hapa najua kabisa hapa ni nyumbani kwa nani, kwa sababu tayari mandhari ya ndani kwao tumesha iona. Jux kuna siku pia alituonyesha nyumbani kwake. Harmonize ndo kabisa, yani asilimia kubwa yani tunaonaga ndani kwake jinsi kulivyo, lakini imekuwa ni tofauti na Hamisa Mobeto. Mpaka yeye mwenyewe amejishuku mara tu baada ya kushare hii video. Yani mara baada ya kushare hii video yeye mwenyewe amejishuku na kusema do, yani mpaka ndani kwangu kwenyewe kunanishangaa. Yani amekuwa ni mtu wa mishe. Unafahamu Hamisa ni mambo mengi sana, na mtu ukiwa na mishe nyingi sana hapa mjini, yani wewe unachokifahamu ni kitanda tu, ukirudi unaoga unalala zako, ukiamka tena unaoga unavaa zako unatoka. Kwa hata ule muda wa kuspend sebleni kwako, kupita jikoni, kufanya nini, unakosa kabisa. Na hiyo ndio lifestyle yake Hamisa Mobeto. Je, umekuwa ukitamani siku nyingi kuona Hamisa Mobeto anaishi maisha vipi nyumbani kwake, furnitures, decorations na mambo mengine kama hayo? Basi huu hapa ndio mjengo wa Hamisa Mobeto ametuonyesha. Ikiwa anatembelea Range Rover, je, ndani kwake kuna hadhi ya Range Rover ambayo anaitembelea? Maana wabongo nao naweza kukwambia unatembelea gari ya kifahari ona nyumbani. Hata Zari pia watu wengi sana wamekuwa wakimsifia kwa habari ya nyumbani kwake, na wala si mchoyo kutuonyesha. Kila kukicha Zari anabadili deka. Yaani kuna na hivi kipindi cha Christmas kinakaribia, ngoja tuone jinsi atakavyopabadilisha ndani kwake Zari. Yaani ni kusafi, mtu akipaona, jamani Zari kweli kabisa, hata utajiri wake unaendana na mahali ambapo anaishi na sebule kama zote, lakini pia magari nje unayoona yamejipanga. Yaani kwa nje tu ukipaona hapo unapajua ni nyumbani kwa Zari. Kwa huyo Hamisa Mobeto ni kitambo, nakumbuka tangu kipindi kile tulivyojuzwa kulikuwa na story nyingi sana juu ya Hamisa Mobeto kwamba oh, ile nyumba sijui Diamond amegoma kumlipia kodi sijui nini, baadaye tukamwona amehamia kwenye nyumba nyingine ambapo hapo sasa anaishi yeye, anaishi mama yake na anaishi na watoto zake. Kwa nje inajulikana kwa sababu kuna kipindi huwa anashare post akiwa kuna posti fulani hivi watoto wake walikuwa wanaenda shule, juu anarudi kwa kule ndani, kabla ya kuingia ndani, amini pale nje nje baada ya kuingia kwenye geti kubwa kulikuwa kunaonekana, lakini si kitu cha mara kwa mara. Kwa hiyo picha yani usoni inakuwa haikai, lakini kwa ndani naweza nikasema hii ni mara ya kwanza. Ameposti hii hapa video ikionyesha sebuleni kwake. Yes, ameposti hii video ikionyesha sebuleni kwake, akaandika sijawahi kukaa sebuleni kwangu wala dining, na ndani pananishangaa. Sasa hii ilikuwa ni siku ya Jumapili. Bila shaka Jumapili hii alipata muda wa kukaa nyumbani kwake. Na hapa ni sebule inaonekana ikiwa imependeza kweli kweli, ikiwa imepambwa na asilimia kubwa ya rangi nyeupe kwa sababu sofa zake ni nyeupe, lakini hata mapazia yake pia na rangi nyeupe. Ukipatazama panavutia kweli kweli na panapendeza. Anakuambia hajawahi kukaa sebuleni kwake wala dining. Can you imagine? Ni mtu wa mishe kiasi gani? Yani hajawahi kabisa kupaka yani hapo sebuleni. Yani ni akirudi amepita zake ameenda chumbani. Unajua kuna wengine wanarudi wakiwa tayari wameshashiba. Sasa sijui nahisi hata muda na watoto wake tu anakosaga. Huyu ndo wale aina ya mama ambao hata kukaa tu kukagua homework za watoto inakuwa ni shida. Sasa kama mtu sebleni ukae wakati sebleni ndo sehemu ambayo unaongea na familia, unawajulia hali watoto, ama ndo akirudi watoto wamelala, akiondoka watoto hawajaamka. Bila shaka asubuhi anatoka nao watoto anaenda nao shule. Sema tu ule muda wa kukaa hivi ndo hivyo, anakuambia hata nyumbani kwake penyewe panamshangaa. Lakini hapa kuna muda ambao inaonekana anakunywa juisi ambayo ameitengeneza yeye mwenyewe nyumbani mara baada ya kupata muda wa kukaa nyumbani. Akaandika, lakini bwana, nikitengenezaga juisi huaga ni yani bwana we, yani ukionja juisi yangu kila Siku utakuwa unakuja kunitembelea na venye spendi wageni. Kwa ndio hivyo ametengeneza juisi huku akijifagilia kwamba naye pia ni mtaalamu kweli kweli kwenye mambo ya juisi, kiasi cha kwamba ukija tu siku moja hapo, yani ukajiloga ukaenda hapo, basi ukionja tu juisi yake, I mean hautoacha kutembelea mara kwa mara kwa sababu ya ladha ya hiyo juisi, na yeye hapendi wageni. Tujawahi kuliona pishi la Hamisa Mobeto. Sasa na yeye si ndio, sijui ndo wale wale ambao kupika kwao ni changamoto ama ni vipi, lakini ukirudi hapa amejaribu kuonyesha sasa sebleni kwake. Hii ni ngazi kama unaelekea chumbani. Aisee, kunataka kufanana kama na kwa Kajala hivi, position ya ngazi zilipokaa na hata rangi pia kama ni kwa Kajala fulani hivi, lakini ni tofauti. Akaposti hapa akasema, anyway wanazengo, siku nitakuja kuwapatua. Anatuambia kwamba ipo siku atakuja kutupa tua ya nyumba nzima, yani kama vile ambavyo alifanya Jux siku ile kina Diamond walivyoenda. Yani kwamba anatuonyesha ndani jinsi kulivyo, kuanzia mlangoni unaingia sebleni, dining, jikoni mpaka huko vyumbani, kwa sababu hapa alikuwa anataka kutupandisha ngazi, lakini akatuambia ipo siku atakuja kutuonyesha vizuri. Lakini so far kwa kweli mjengo wake umekwenda shule. Naweza nikasema kwamba una hadhi ya jinsi yeye mwenyewe alivyo pia, hata hivyo anavyotembelea renji na kadhalika, basi hata ndani pia huku si haba. Yes, si haba, kumependeza na ndo hivyo sasa. Anakuambia kuna mwanaume wake yeye, alafu kuna wanaume zetu sisi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine maisha yake asilimia kubwa pia anapewa sapoti na mwanamume wake wa sasa hivi. Na pengine hapakuwa hivyo kwa sababu mtu mpaka kujiamini kutupostia, basi jua kwamba kuna changes ambazo amezifanya. Pengine hata hizo deka ameziweka juzi kati tu hapo, ama amezibadilisha na ndo akaona okay, kuna kila sababu ya kuwaonyesha basi, unafahamu. Lakini pia ni kwa sababu sio mtu wa kukaa nyumbani mara kwa mara. Sasa hivi ukituuliza kwamba kwa Wema Sepetu kukoje, nahisi hata kila mmoja anapajua, kwa sababu tumezoea kumuona, yani tangu awe na Whozu mostly huwa ana share post ama videos akiwa nyumbani kwake. Unaona kabisa Wema ana sofa za kijani, unaona lazima umkute Manunu ana picha fulani hivi, picha mbao ukutani ambayo ina picha yake yeye ya Wema. Yani unapaona kabisa sebleni jinsi kulivyo, kuna sofa la L, yes, moja fulani hivi rangi ya kijani kwa Wema Sepetu, yani kunajulikana kabisa. Kwa Zari ndo usiseme, tangu nje unapajua kabisa hapa ni kwa Zari. Lakini kwa Hamisa Mobeto ilikuwa ni kitendawili, lakini leo hii ameweza kukitegua. Ukijaribu kutazama hizo video, je, yeah, unamwambiaje Hamisa Mobeto kwa habari ya nyumbani kwake jinsi kunavyoonekana? Je, ameweza ama ameboa? Haviendani na hadhi yake? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.